Habari za wikendi, mdau na mwanafamilia wa JamiiForums. Karibu tena katika JF Recap. Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA limetangaza matokeo ya mtihani wa darasa la saba uliofanyika Septemba 13 na 14, 2023, ambapo kwa mujibu wa katibu mtendaji wa baraza Dr. Said Mohamed, wanafunzi 40,901 kati ya 1,356,392 hawakufanya mtihani kutokana na sababu mbalimbali. Pia wanafunzi 31 walifutiwa matokeo kutokana na udanganyifu, huku wengine 360 wakishindwa kufanya mtihani kutokana na matatizo ya kiafya. Aidha, asilimia 51.2 ya wanafunzi waliofanya mtihani wa somo la hisabati na asilimia 61.44 waliofanya mtihani wa somo la Kiingereza wamepata alama D. Nchini Kenya, Rais William Ruto alisema serikali yake inakamilisha mabadiliko ya gharama za vifurushi vya bima ya afya ili wananchi wa kipato cha chini wanaotumia bima ya NHIF waliokuwa wanalipa shilingi 8201 kwa mwezi waanze kulipa shilingi 4921. Ruto aliongeza kuwa wananchi wasio na uwezo wa kumudu gharama za matibabu, serikali inakamilisha mpango wa kutambua hali za vipato vya kila mwananchi na itabeba gharama zote ili wananchi watibiwe bure. Tukirejea nyumbani Tanzania, waziri ofisi ya Rais TAMISEMI Mohamed Mchengerwa aliyosimamisha kazi wakurugenzi wawili ambao ni Butamo Nuru Ndalawa kutoka halmashauri ya Kibaha na Lema Martin Nkya aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Ifakara ili kupisha uchunguzi. Waziri Mchengerwa alichukua hatua hizo baada ya kupokea taarifa ya awali ya timu iliyoundwa kuchunguza tuhuma za wakurugenzi hao, ikiwemo kushindwa kusimamia miradi ya maendeleo katika halmashauri zao. Taarifa nyingine ni kuhusu Benki ya Dunia kufanya uchunguzi dhidi ya serikali ya Tanzania kutokana na ripoti ya taasisi ya Oakland iliyoandikwa kwa niaba ya wanakijiji wa wilaya ya Mbarali wanaodai kuathiriwa na zoezi la kuhamishwa katika ardhi yao ili kupisha upanuzi wa hifadhi ya taifa ya Ruaha chini ya mradi wa Regrow ambao unafadhiliwa na Benki ya Dunia. Jopo la ukaguzi ambalo limepokea taarifa hiyo limependekeza uchunguzi huo uhusishe wakala mkuu wa utekelezaji wa mradi huo, shirika la hifadhi za taifa Tanzania TANAPA, pia ichunguze ukiukwaji wa sera zinazotumika na Benki ya Dunia. Katika michezo, shirikisho la mpira wa miguu la kimataifa FIFA limeifungia klabu ya Simba ya Tanzania kufanya uhamisho wa kimataifa hadi itakapolipa madai ya klabu ya Teungueth ya Senegal kutokana na mauzo ya mchezaji Ousmane Sakho kwenda Quevilly Rouen Metropole ya Ufaransa. Teungueth imeshinda kesi dhidi ya Simba ikidai sehemu iliyobaki ya malipo ya mauzo ya Sakho, ambapo Simba ilitakiwa kuwa imetekeleza uamuzi huo ndani ya siku 45 tangu hukumu ya kesi hiyo, lakini haikufanya hivyo. Pia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limeifungia klabu hiyo kufanya uhamisho wa ndani. Tumalize kutoka Arusha. Mkutano wa 23 wa wakuu wa nchi saba za Jumuiya ya Afrika Mashariki umeidhinisha ombi la Somalia kuwa mwanachama wa nane wa jumuiya hiyo, ikiwa ni mwaka mmoja tangu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ilipojiunga. Aidha, mkutano huo umeridhia Rais wa Sudan Salva Kiir kukabidhiwa nafasi ya mwenyekiti wa EAC akichukua nafasi ya Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye aliyemaliza muda wake. Kwa taarifa nyingine kemkem, endelea kufuatilia kurasa zetu za Instagram, WhatsApp, Telegram, Thread, LinkedIn, Facebook na X. Pia kwa mijadala zaidi tembelea jamiiforums.com.